Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, umeelewa mfano au maelezo ni maneno tu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake hiki kinachoitwa Iqtida'u Sirat al-Mustaqim alikuwa anazungumzia al-a'yad wal mawasim al-mubtada'a. Kwenye chapa hii ya zamani ya wizara ya kule Saudia, katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 285 kuna kitu ilikuwa kikizungumzia kuhusiana na hizi al-a'yad, yani sikukuu, idi hizi na misimu iliyozushwa, akizungumzia kwamba mambo haya ni mambo ya munkar, ni mambo ya haramu yasiyofaa, kwa sababu ndani yake kuna kujifanisha na makafiri. Amesema kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kuzusha idi kama hizo, siku kama hizo na minasaba kama hiyo, kuna kujifananisha na makafiri. Sababu ya pili ni katika mambo ya uzushi. Nitasoma maneno yake. Asa wa min almunkarati fi hadha albabi sairu al-a'yad wal mawasim al-mubtada'a fa innaha min almunkarati almakruhat سواء بلغت الكراهة التحريم أو لم تبلغه، وذلك أن أعياد أهل الكتاب والأعاجم نهي عنها لسببين: أحدهما أن فيها مشابهة الكفار، والثاني أنها من البدع، فما أحدث من المواسم والأعياد هو منكر وإن لم يكن فيها مشابهة لأهل الكتاب لوجهين احتجاج. Maana maneno yake katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim anasema, na miongoni mwa mambo ya munkar katika mlango huu ni baadhi au sikukuu zote na misimu yote yenye kuzushwa. Hakika hiyo ni katika mambo ya munkari, mambo mabaya yenye kuona makruhu. Ni mamoja imefikia karaha, ule umakruhu umefikia kiwango cha uharamu au hakikufikia. Na hilo ni kwa sababu kwamba Idi au sikukuu za watu wa kitabu na Waajemi zimekatazwa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba kuna ndani yake kujifananisha na makafiri, na sababu ya pili ni kwamba katika bid'a, kwamba hizo ni katika bid'a. Kwa hiyo iliyozushwa katika misimu na Eid ni munkar, hata kama ikiwa hakuna ndani yake kujifananisha na ahlul kitabi. Akataja kwamba hilo ni kwa wajihi mbili, akazitaja zile wajihi mbili. Katika wajihi hizo ni kwamba zinaingia katika musama wa bid'a na muhdathat, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Akataja, akaenda na maneno hayo. Baada ya hapo sasa, hapa anaweka taasili nyingine, kishaweka msingi tayari. Msingi wa kwanza ni kwamba misimu yoyote itakayozuliwa na sikukuu zozote zitakazozushwa hizo ni munkar. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna sababu mbili. Jambo la kwanza itakuwa kuna kujifananisha na makafiri, na sababu ya pili ni kwamba kuna kuzusha ndani yake, na yote hayo yamekatazwa. Tumeelewana? Lakini pia inawezekana kusipatikane kujifananisha na makafiri, lakini kukapatikana uzushi, na huu umekatazwa. Akataja ushahidi wa hilo. Sasa alipofika mahali akajenga msingi mwingine, akasema naam, na hapa naanza kusoma maneno yake. Naam, hivyo ndivyo, lakini sawa, lakini labda nirudi nyuma kidogo. Faman nadaba ila shay'in yutaqarrabu bihi ila Allah au aujabahu biqawlihi au bifi'lihi, mwenye kuita nadaba kwa maana daa, wala yasaluna akhahum hina yandubuhum binnaibati ala ma qala burhana. Nadaba kwa maana daa, lakini pia ina maana ya kuweka, kusunisha, kupendezesha. Faman nadaba ila shay'in, mwenye kukipendezesha kitu, mwenye kukiweka kitu ambacho yutaqarrabu bihi, hujikurubisha kwacho, kuna kupatikana kujikurubisha kwa kitu hicho, ila Allah, kwa Allah. Wewe umeweka kitu tu ukasema hiki najikurubisha kwa hiki kwa Allah, au aujabahu, hapo ina maana kwa maana nadab, atakayesunisha, tarudia hivyo. Faman nadaba, atakayesunisha, atakayeweka sunna, ila shay'in, kwenye kitu ambacho yutaqarrabu bihi, Anakurubishwa kwa kitu hicho ila Allah, kwa Allah, au aujabahu, au atakakiwajibisha, biqaulihi, kwa kauli yake, au bifi'lihi, au kwa kitendo chake, min ghairi an yashra'ahu Allah, basi na kukiweka hicho kitu Allah. Atakayefanya hivyo faqad shara'a min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, atakuwa ameweka mtu huyo katika dini jambo ambalo hakuliruhusu Allah. Waman ittaba'ahu, msingi jamaa, na atakayemfuata yeye fi dhalika, katika hilo, faqad ittakhadhahu sharikan lillah, atakuwa ameshamfanya yeye ni mshirika wa Allah. Sharaa min ad-dini, mshirika ambaye ameweka katika shirika katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, lile ambalo hakuliruhusu Allah, hakuliidhinisha Allah. Msingi wa kwanza, sikukuu zote na misimu yote iliyozushwa itakuwa ni ya munkar, munkarat almakruhat. Inaweza ikafika kiwango cha haramu au isifikie. Kwa nini hiyo ni munkarat? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kuna kujifananisha na makufari ndani yake. Sababu ya pili, kuna uzushi ndani yake, ni mambo yaliyozushwa. Sasa inawezekana akapatikana mtu akaweka akasunisha kitu ambacho akakitumia kitu hicho kujikurubishia kwa Allah, akajiweka karibu, akakifanya ni taa kwa Allah jalla wa ala, au akakiwajibisha kitu hicho kwa kauli yake au kwa kitendo chake, pasi na kuwa sheria imekiweka kitu hicho. Sawa, huyu atakuwa ameweka na ametunga katika sheria jambo ambalo Allah hakuliruhusu. Na hivyo hivyo atakayemfuata atakuwa amemfanya yule aliyeweka na yule anayemfuata ni mshirika wa Allah katika kuweka sheria. Tumeelewana? Ibn Taymiyyah anaendelea sasa, anasema naam, hivyo ndivyo, yani huo ndio usawa. Lakini naam, hivyo ndivyo, lakini kad yakunu mutaawilan fi hadha ash-shar', huenda huyo aliyeweka akawa ni mwenye kufanya tawili katika sheria, ana tawili yeye, kuna tafsiri imemjia na maelekezo amefanya, ameangalia, akafanya istimbati katika mambo, katika hoja na katika masala, akafanya takhriji katika hadithi fulani, akatoa maneno fulani na hukumu fulani pale, akaona hili litafaa kwa wajihi huu. Inawezekana hivyo. Mfano katika hili jambo la maulid, kuna watu wamefanya takhriji kwenye suala la Ashura, kama vile ilivyotokea kwenye Ashura. Basi kwa nini tusitumie hadithi hii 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 kuonyesha kwamba yafaa kuadhimisha siku kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya takhriji kwenye hadithi hii? Kwa hiyo huyu mtu amefanya tawili, naam, hivyo ndivyo, lakini kad yakunu mutaawilan fi shari, fi hadha shari, huenda akawa huyu aliyeweka hili jambo, huyu akawa amefanya tawili, ni mwenye kufanya tawili katika sheria. Ibn Taymiyyah asema hivi, fayughfaru lahu liajli ta'wilihi, huyu atasamehewa. Fayughfaru lahu, atasamehewa, liajli ta'wilihi, kwa ajili ya ile ta'wili yake. Idha kana, sharti sasa, huyu atakayesamehewa, idha kana, atakapokuwa mujtahidan, ni mujtahid, alijitihada alladhi yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, tena ijtihadi ambayo husamehewa pamoja nayo mwenye kukosea. Yani huyo mtu kwanza mwenye ni mujtahid, amefikia katika martaba ya ijtihadi, si muqallid. La jambo la kwanza. Jambo la pili, katika jambo la jitihadi ni katika mambo ambayo yanafaa ijtihadi ndani yake, kwa sababu kuna vitu haifai ijtihadi, hakuna ijtihadi ndani yake. Na sisi tunasoma katika elimu za usuli fiqh, majali za ijtihadati ni zipi na zipi sio za ijtihadi. Sawa. Sasa mtu amefanya ijtihadi katika mahali sahihi, mahali ndipo pa kufanya ijtihadi, huyu atasamehewa kwa kuwa yeye ni mujtahid, ijtihadi ambayo husamehewa pamoja nayo mwenye kukosea, wayuthabu aidan, na atapewa thawabu vile vile ala jitihadihi, juu ya jitihadi yake. Sawa, atapewa thawabu kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba atakapohukumu hakim, maana alim akatoa masala akahukumu, Akajitahidi akapatia, falahu ajran, atapata ujira mara mbili, na akikosea falahu ajru wahid, atapata ujira mmoja tu, kwa sababu ni mujtahid. Kwa Sheikhul Islami anakwenda juu ya nafsi hiyo, kwa huyo atasamehewa. Walakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, haitajuzu kumfuata yeye katika hilo. Ushajua kwamba alimu hapa ameteleza, masala haya si sawa, usimfuate baada ya kuwa umejua kwamba hili ni kosa. Na wanatuambia ni kosa, ni wanaovioni pia vile vile na misingi na kawaida walizoziweka, msingi huu sio sawa, haifai kumfuata katika hili. Tumeelewana? Na ndiyo maana kuna watu ukiangalia, kama lau ingekuwa mwanafunzi haifai kumkhalifu mwalimu wake, basi pasingekuwa na haja ya kuwepo na madhhabi ya Shafiia wala Hanabila, kwa sababu Shafii ni mwanafunzi wa Malik, angemfuata shekhe wake, na Ahmad ibn Hanbal angemfuata Shafii, ni shekhe wake. Sawa. Lakini kuna vitu wanakwenda watu wanasema hapana, haya ni makosa, hili sio sawa. Waliosimamia Hanafia katika hili makosa, waliosimamia Malikia katika hili makosa, sawa ni hili la Shafi'i. Sasa Hanabila katika hili wamekosea, Shafiia wako sawa au Malikia wako sawa. Nini hilo? Ni kwamba watu hawafai kufanya taklidi katika mambo, katika furui za kisheria, bali hata katika usuli za sheria, misingi ya sheria, tanzu za sheria na misingi yake. Tumeelewana? Kwa hiyo haifai kumfuata katika hilo, kama la yajuzu ittiba'u sairi man qala au amila qawlan au amala qad alima as-sawaba fi khilafihi, kama vile ambavyo haijuzu kufuata baki ya wale yule aliyesema kauli au aliyetenda amali ambayo amejua usawa, vilivyo ndivyo ni kinyume chake. Wa in kana alqailu au alfa'ilu ma'juran au ma'dhura, ajapo akiwa mwenye kusema au mwenye kutenda ni mwenye kulipwa au ni mwenye kupewa udhuru. Sawa. Akaendelea sasa, anaendelea kujenga msingi. Thumma qad yakunu kullu minhuma ma'fuwan anhu lijtihadi, kisha inawezekana akawa kila mmoja katika wao ni mwenye kusamehewa kwa sababu jitihadi yake, wa muthaban aidan ala jitihadi, na mwenye kupewa thawabu vile vile juu ya jitihadi. Akaeleza alieleza maneno yakienda vizuri huko kwamba asili ya ibada alla yushraa minha ila ma sharaahu Allah, wal aslu fil ibadati alla yuhdhara minha ila ma hadharahu Allah. Akataja kwamba wa hadhihi almawasim almuhdatha inma naha anha lima hadatha fiha min ad-din alladhi yataqarrabu bihi almutaqarribun, kwamba hii misimu yenye kuzushwa hakika hapana vingine ameikataza kwa sababu yale yaliyozushwa katika dini, yaliyozuka katika dini, ndani katika dini ambayo anajikurubisha kwayo mtu kwa anajikurubisha kwao wenye kujikurubisha kwa Allah jalla wa ala. Akaeleza alieleza, akazitaja hadithi za kukataza bid'a na mambo mengi akaeleza Sheikh Islam. Akaenda akawa anataja mifano sasa, mifano ya vitu akataja vitu vingi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kaida yake ile ile. Akataja katika mifano adhana katika idi mbili, famithalu hadha alqism, kila mbali karatasi karibu 5 7 hivi, ndio akataja mifano mingine. Famithalu hadha alqism aladhan fi al-eidain, fa inna hadha lamma ahdathahu ba'd al-umara ankarahu almuslimun li'annahu bid'a. Na mfano katika kismu hii, katika kigawanyo hiki ni adhana katika idi mbili. Hakika hili walipolizua baadhi ya maumara, baadhi ya viongozi au baadhi ya maamiri, walilipinga Waislamu kwa sababu ni bid'a. Falau lam yakun kaunuhu bid'atan dalilan ala karahati wa illa laqila hadha dhikrun lillah, lau kama ingelikuwa, falau lam yakun kaunuhu bid'atan dalilan ala karahatihi, lau isingelikuwa kuwakwe ni bid'a ni dalili juu ya umakruhu wake, falau lam yakun kaunuhu bid'atan dalilan ala karahati, asema laiti isingekuwa kwa kuwakwe ni bid'a ni dalili juu ya umakruhu wake, wa illa laqila hadha dhikrullah, Yani kule kuwa bid'a peke yake tayari kumeshakuwa ni nini? Ni dalili hiyo kwamba jambo hilo ni makruh, lisilofaa. Lakini asema kama sivyo pangesema hii ni dhikri kwa ajili ya Allah wa du'a lilkhalqi ila ibadati Allah, lakini kwa sababu ni bid'a likapingwa jambo hilo. Akataja mfano wa hilo, akataja mengine kwamba mithalu ma hadathat alhaja ilayhi min albid'a bitafriq min an-nas taqdim al-khutba ala as-salati fi al-eidain, fa innahu lamma fa'alahu ba'd al-umara'i ankarahu al-muslimuna li'annahu bid'a. Akaeleza aliyoeleza. Pia akaeleza masala ya samaa al-Qur'an na anwaa al-adhkar na awrad ambazo wameziundaunda baadhi ya watu, kama kuzidisha katika taabulati ambazo wamezidisha baadhi ya watu, Haya, akaelezea masala yote zile katika istiradat anazitaja, istiradat anazitaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kisha akasema wa'lam annahu laysa kullu ahadin bal wala aktharu an-nas yudriku fasada hadha an-naw' min al-bid'i, fahamu kwamba mambo yalivyo si kila yoyote, kila mtu, bali sio watu wengi wanaofahamu uharibifu au ufisadi wa aina hii katika bid'a, la siyama idha kana min jinsi al-ibadat al-mashru'a, bal ulul albab hum alladhina yudrikuna ba'd ma fihi min al-fasad. Sheikh kueleza jambo hili katika darasa zilizopita. Amekwenda mbali Sheikh mpaka akafikia kusema, akarudi tena kulna ule msingi, la raiba anna man fa'alaha muta'awwilan mujtahidan au muqawwilan au muqallida kana lahu ajrun ala husni qasdihi. Tunasema tena hapana shaka kwamba yule aliyefanya hali yakuwa ni mwenye kuleta tawili, tena mujtahidan, hali yakuwa ni mwenye kujitahidi au ni muqallid, utampatikania yeye ujira juu ya uzuri wa makusudio yake, wala amalihi min haythu ma fihi min almashru'i wa kana ma fihi min almubtada fa huwa maghfuran lahu idha kana fi ijtihadihi au taqlidihi min alma'dhurin. Sawa, na atakuwa utampatikania yeye vile vile katika lile lilozushwa, min almubtada, katika lile lilozushwa atakuwa ni mwenye kusamehewa yeye atakapokuwa ni katika jitihadi yake au taklidi yake, akaweni katika wenye kupewa udhuru. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipowekea taaliki maneno haya Ibn Taymiyyah akasema hivi: hadha al-irad alladhi awradahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yadullu ala anna ar-rajula munsifun ghayat al-insaf. Kuleta maneno haya ambayo ameyaleta Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala kunafahamisha juu ya kwamba huyu mtu ni mwenye kufanya insaf, ukomo wa mwisho kabisa kufanya insaf. Mtu afanya bid'a, lakini kwa sababu mujtahidi asema huyu atalipwa kwa jitihadi yake na atasamehewa lile la uzushi alilofanya. Na huo ndio msingi aliouweka. Akarudia tena almuhim yakulu rahimahullah, hivyo akaendelea na maelezo yake mpaka akafikia kusema sasa wakadhalika, nataka mnisikize kwa makini, wakadhalika, pana kafu hapo wakadhalika, ile kafu ya kwanza ya tashbih. Na kama hivyo ma ni yale ambayo yuhdithuhu baadhi nnas, wanayazusha baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, ima ni kwa ajili ya kujifananisha na Wakristo katika mazazi ya Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallama wa ta'dhiman lahu, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumuadhimisha yeye. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad, na Allah huenda akawapa thawabu wao juu ya mapenzi haya na jitihadi hii. La ala albid'i, sikiliza kwa makini, la ala albid'i, na si kwa sababu ya bid'a, na si juu ya bid'a, min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, si kwa sababu ya bid'a ya kuyafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Eid. Ma ikhtilafi nnas, nataka mtuelewe anazungumza kitu gani. Kama hivyo yale wanayozua baadhi ya watu, ima kwa ajili ya kujifananisha na manasara. Kuna watu wengine Mbona wenzetu wa Kristo washerehekea mazazi ya Isa na sisi kwani tusifanye? Au pengine watu wafanya hivi kwa sababu ya mapenzi tu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazusha walilolizusha. Anasema Allah huenda akawalipa watu hawa kwa sababu ya mapenzi haya walionayo na kwa sababu ya hii ijtihad ambayo tumetoka nayo huko nyuma, ijtihad walioifanya, na sio kwa sababu ya bid'a. Bid'a yenyewe ya kuifanya siku ya mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid, ma ikhtilafi nasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu katika siku ya kuzaliwa kwake. Hapa maulid ni dharfu zaman, adharfu almimi ambayo ni az-zaman, maulid, sawa, sio masdar, kwa sababu watu wakhtalifiana kuhusu kuzaliwa Mtume. Mtume kazaliwa, wala watu wakhtalifiana kuhusu mahali alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wajua ni Makka, lakini watu wakhtalifiana kuhusiana wakati, lini ndio maulid, ambayo ni dharfu zamani hapa, ambayo adharfu almimi, adharfu almimi. Ma ikhtilafi an-nasi fi maulidihi, pamoja na kukhtalifiana watu katika wakati wa kuzaliwa kwake. Fa inna hadha, kwa sababu jambo hili la kuzusha Eid katika siku hii lam yaf'alhu as-salaf, hawakulifanya as-salaf, yani masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, hawakulifanya jambo hili. Sawa, anajuzisha maulidi huyo Ibn Taymiyyah hapa anajuzisha maulid. Haya, twende. Ma'a qiyami al-muqtadi lahu, pamoja na kusimama lenye kuhukumilia kwenye hilo. Kama ilikuwa ni jambo la kidini la kisheria, sababu ilikuwepo hata katika zama za Umar radhiallahu anhu, wakati alipoweka tarehe ya Kiislamu hakusema tuweke siku alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka siku ya Hijra. Kwa kama ilikuwa kuna sababu ya kuadhimishwa siku hii na kufanywa Eid, sababu ilikuwepo. Wa adami almani'i minhu, na kukosekana kizuizi cha hilo. Lau kana hadha khaira, lau lingekuwa hili la khairi, walau kana hadha khaira, na lau lingekuwa hili ni khairi mahdhan, iliyotakata, au rajihan, au khairi iliyo na nguvu. Yani ukipima katika mizani kuna shari na kuna khairi, lakini hii ni khairi yenye nguvu. Lakana as-salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, wangelikuwa as-salafu radiyallahu anhum wana haki zaidi kwa hilo kuliko sisi. Wangelifanya hili as-salaf, wala sisi tusingepata tabu ya kusubiri mashia makaramita walioanzisha. Salafu wangelifanya hili. Fa innahum kanu ashadda mahabbatan lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu minna, kwa sababu wao walikuwa wana mahaba makubwa zaidi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimwadhimisha zaidi yeye kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, na wao juu ya khairi ni wenye pupa zaidi. Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi, na hakika hapana vingine ukamilifu wa mahaba yake na kumwadhimisha kwake, fi mutabaatihi, huko katika kumfuata yeye, wa taatihi, na kumtii yeye, wattibai amrihi, na kufuata amri yake, wa ihyai sunnatihi batinan wa dhahira, na kuhuisha sunna zake kwa siri na kwa dhahir, wa nashri ma bu'itha bihi wal jihad ala dhalika bilqalbi wal yadi wal lisan, fa inna hadhihi tariqatu as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum bi ihsan. Sheikh akaendelea mpaka akafika kusema fata'dhimu al-maulid marbatu al-faras, kama anavyosema, fata'dhimu al-maulid, basi kuadhimisha mazazi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, watikhadhuhu mausima, na kulifanya hilo ni kwa msimu, hilo la kuadhimisha. Kad yafaluhu baadhi nnas, huenda wakalifanya hilo baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na ukampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa, lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake, kwa sababu ya makusudio yake mazuri na kumwadhimisha kwake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama qaddamtuhu laka, kama nilivyokutangulizia wewe. Nishatanguliza maneno mimi, si kwamba ndo naanza hapa, nishakutangulizia huko nyuma.
Ametanguliza kwa kusemaje? Amesema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad la ala al-bid'i min ittikhadhi yawm mawlidihi 'eid. Shitanguliza kusema hivyo. Mnanielewa? Sijakuwa mambo ya kipofu na walio maziwa. Nyinyi mmeelewa, lakini mimi nataka nyinyi muelewe. Hao watu wengine wasipoelewa watakuja kuelewa siku nyingine inshallah. Je, kwa maneno haya yafaa kweli mtu msomi akae mbele za watu alete kwamba Ibn Taymiyyah mwenyewe kasema maulidi yafaa? Mwenyewe Ibn Taymiyyah mwenyewe, mwenye nini? Wewe nani bwana? Ibn Taymiyyah kasema, alafu watunga wimbo, yapigwa ngoma, watu waimba na kucheza kwa Ibn Taymiyyah kasema bwana. Ukimuuliza kasema nini? Kasema haijafaa. Wapi? Hiwaru ma Malik. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha. Waona kwamba maneno haya yetu sisi ni hoja yetu sisi maashara ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hajuzishi kusoma maulid. Kwa hiyo swali la Sheikh Muhammad bin Abi Bakr aliposema kutuuliza au kuwauliza wenye kupinga mikusanyiko ya maulid, fahal al-Imam Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an hina jawaza iqamata al-maulid wa rattaba alayhi al-ajr al-'azim, ni swali ghairu mantiqiyin wala si mahali pake, bali ni tahrifu al-kalim an mawadhihi. Umeelewana jamaa? Hii ni intiqadi ya kiilmu. Tunatarajia sisi kupata majibu ya kiilmu. Wapi Ibn Taymiyyah amejuzisha kuyasoma maulid? Usiseme kwamba haya basi tufanye hiyo, sio hoja yetu, hiyo sio hoja yetu, basi hatutegemee hiyo. Tuna hoja nyingi sana. Twende na hii kwanza mpaka tumalizane kwamba ni hoja si hoja, ni kweli si kweli. Maana siku moja kuna mtu mmoja alikuja na hoja yake kuhusu Thuwaiba, kisa cha Thuwaiba. Nikamwambia hicho kisa cha Thuwaiba mnachokitegemea, ngoja tufungue vitabu hivi viwili tu. Tutakufungulia Fathul Bari, tutafungua na tabakati ya Ibn Sa'd al-Kubra, Tabaqat al-Kubra Ibn Sa'd. Tusome neno kwa neno, tuone ni kweli Abu Lahab alifurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwacha huru Thuwaiba. Sawa, kama wanavyosema masufi katika hoja yao ya Maulid, na kipi tutakuja kuitaja. Tukasoma pale ikaonekana kwamba hakuna hoja. Thuwaiba hakuwahi kuachwa huru na Abu Lahab, kwamba eti siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Thuwaiba akamletea habari Abu Lahab kwamba mimi mwanao Abdullah, mtoto wa ndugu yako Abdullah, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, amepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo Thuwaiba akampa bishara Abu Lahab. Abu Lahab akafurahi kabisa. Na yule Thuwaiba alikuwa ni maulatu li Abi Lahab, ni mtumwa wake, akamwacha huru akafurahika kwa hilo. Alipofurahika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Sasa wanasema kwamba kuna mtu aliota, nitakuja kueleza hilo mahali pake. Aliota kwamba kila Jumatatu, ikifika Jumatatu Abu Lahabi ananyweshwa maji kupitia kwenye katikati ya vidole vyake hapa, anafyonza, anapata maji, kwa sababu tu alisherehekea mazazi ya Mtume kwa kumwacha huru Thuwaiba. Lakini riwaya hazionyeshi hivi. Kwanza ndoto, Al-Hafidh amejibu vizuri kiilmu. Alafu pia kumbe Bibi Khadija, mama Ummul Mu'minin Khadija, mama Khadija, baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuata Abu Lahab, nipe mimi huyu nimnunue, niuzie Thuwaiba. Akakataa Abu Lahab. Sasa kumbe alimwacha huru, mbona anataka kununua tena? Basi nilipompa ile habari au nilipozungumza ile habari, akaambiwa lakini sio hoja yetu, mimi situmii hoja hiyo. Mwenye mausua imeitumia humu ndani, tutakuja kuona.
Sasa hatua kwamba watumia utumii, hoja yako si hoja yako. Kitabu hiki cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr kimeeleza masala haya na amejenga msingi wa hujja juu ya kwamba wanalolifanya ni sahihi, na si wao tu, bali hata Ibn Taymiyyah amejuzisha. Sasa sisi haturidhiki kufanya bakri katika maneno ya wanawachuoni yakaleta maana tofauti na kuwasingizia, kama alifanya Albedhi siku ile tukaeleza kwamba Ibn Taymiyyah amesema kadha wa kadha, tukamjibu maneno yake. Alafu anakuja kujibu mtu asema, ah, wewe utamjibu Albedhi, utamfikia wewe? Wewe huwezi hata kubeba viatu vya Albedhi. Acha upuuzi. Elimu haijibiwi hivyo. Elimu haijibiwi hivyo. Hayo si majibu ya kielimu. Kwa majibu ya kielimu yanahitajika. Wana deni watakiwa waje walijibu deni hili. Ni wapi Ibn Taymiyyah amejihusisha hayo mpaka mwaimba? Au futeni nyimbo zenu, futeni mara moja, siimbe tena, tangazeni kwamba mmekosea. Lakini kuminyana sasa, mtu akiminyana katika kulitetea hili, ndio lile alilozungumza Sheikh Muhammad bin Abi Bakri aliposema pale, wa idha qara'ta binafsika ayuha alqari'u alkarim nassa hadha ash-sharh وتأملت فيه مليا وعرفت منه المفسد من المصلح والصحيح من السقيم عرفت أن هناك تعصبا مذهبيا. Hii taasub itakuwa iko kwenu, kwa mwangalia maneno kwamba shekhe hawezi kukosea bwana, ndio taasub hiyo sasa. Haya, jibabadueni nayo kama mnaweza. Lakini kitu cha msingi pia, watu wengi huwa hawazishughulishi akili zao kwa kusoma na kuihakiki maneno, huwa wanafuata tu kibubusa. Kwa hiyo shekhe kasema, shekhe ni mwanadamu bashar, ya'tarihi ma ta'tarihi ma yatarihi ayu bashar. Shekhe anaweza kukosea kwa kughafilika, kwa kutokuona, hivi kuna mambo mengi tu. Sasa wewe wafuata tu, wafuata tu, sio ilmu. Ilmu ni maarifatu lhaqi bidalilihi, ni kuijua haki kwa dalili zake. Kwa mimi leo nitakuwa nimemaliza, lakini baada al-lutayya wallati, kama wanavyosema, nilijua nitasema kidogo ikaisha, lakini maneno haya ni marefu, yanahitaji ufafanuzi, na mara nyingine pengine nikaja nikarudia, msichoke, mara nyingine nikarudia kwa ufupi zaidi na ufafanuzi mzuri zaidi insha Allah. Lakini huyo ndio Ibn Taymiyyah Jabal, imam akipinga bid'a. Na ukitaka kuijua bid'a vizuri na ukawa na insafu kwa mubtadi'a na bid'a zenyewe, soma kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Ukikisoma vizuri hiki kitabu utajua mambo mengi sana kuhusu bid'a, lakini usome kwa tarayuth na taamuli na taanni, kwa zile nasaha na maelekezo aliyotoa Sheikh Saleh Ali Sheikh katika vitabu vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwa ujumla. Lakini katika hasa masala kuhusu bid'a, soma Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Wakati mwingine utaona kwamba jamaa wanaweza kupinga kitu ambacho hakistahili kupingwa, au kutetea kitu ambacho hakistahili kutetewa, au kujenga hoja mahali ambapo si mahali pa kujenga hoja. Yote ni kwa sababu wameshindwa kuihakiki maana ya bid'a, na watu wakapatwa na ghururi katika nafsi zao, wakaona kwamba wao wajua kila kitu na si sawa. Sasa mimi namalizia kwa kusema kwamba Ibn Taymiyyah hajasema maulidi yanafaa. Maneno haya niliandika siku nyingi kabisa baada ya kuwa nimemsikiliza miaka hiyo Sheikh Ali Saleh Ali Sheikh, nikamuelewa, nikarudi mwenyewe kwenye vitabu vya Ibn Taymiyyah, kwanza kwenye Hiwaru maa al-Maliki nikamsoma Sheikh Abdullah bin Suleiman Ibn Mani, nikaja nikasoma katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, nikalinganisha na yaliyomo kwenye Sa'iqa, nikaona mbali mbali bu'da al-mashriqain baina ya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na yale ambayo watu wameyatungia nyimbo na wakiimba wakicheza, tofauti kabisa, ni uelewa tu. فنسأل الله أن يهدينا جميعا إلى سواء السبيل فإنه ولي ذلك والقادر عليه.